إنما الأعمال بالنيات.
Angalia mawani ule irthi. Sawa? Kabla ya kuingia mlango wa jana, masala thania. Masala thania. Masala ya pili. Tumesema katika masala ya pili mawani ul irthi thalatha. La kwanza kabisa alqatl. Mrithi akimuua yule anayerithiwa, yani anayestahiki kurithi akiua, hatomrithi yule aliyomuua. Ittafaqa alulama ala anna alqatla al'amda almuharrama mani'u min almirath. Wameafikiana wanachuoni kwamba aliyeua kwa makusudi anazuiwa na nini? Kurithi. Sawa sawa, eh? Faman qatala muwarithahu dhulman, atakayemuua yule ambaye anaweza kumrithi kwa dhulma, la yarithuhu, hatomrithi, likaulihi sallallahu alayhi wasallam, laysa lilqatili min almirathi shay, hana aliyoua katika mirathi chochote, hana, hapati, hapati. Sasa tunakuja miongoni mwa mawani li'irthi ni alqatli. Kwanza kuna alqatli. Katli inaweza kuwa hivi: amekufa maiti kisha akaacha zauja. Zauja tu. Nani huyu zauja? Mke. Alafu na nani? Na abun. Kwa hiyo aliyekufa ni zauju, mume, si ndio eh? Alafu hapa kuna binti, bintu ni abun, bintun katila, katilatun. Hawa watatu hawa. Mata hapa juu ni amekufa, akawaacha nani? Akaacha mke. Aliyekufa ni nani? Mume. Akaacha abu, na aliyekufa kwa huyu baba nani? Mtoto. Bintul qatil aliyekufa ni nani? Baba. Mirathi yao inakwendaje? Huyu anakuja mwanamke akiwa peke yake anachukua robo ya mali, kukiwa hakuna watoto wa kiume au wa kike, ambayo wanaitwa faru nini? Alwarith. Faru alwarith. Sasa jamaa, sisi mirathi, nyinyi wenyewe ndiyo mliyesema ubao uji. Hapa hakuna mwenye daftari wala kalamu, tunafanya nini? Mimi sielewi jamani. Nyinyi ndiyo mliosema tunatakikana tusome nini, angaa tatbiki basiti, sio ndefu. Lakini sasa hakuna, hamna mahala pa kuandikia. Yule bwana alikuwa hayuko, yeye ana mahala pa kuandikia. Tusisahau hivi jamaa, maana hii inafutwa. Haya bwana, sasa huyu nani? Zauji ana hali mbili. Zauji, hali ya kwanza katika mali anachukua moja ya nne ambaye ni robo. Wakati gani atachukua robo? Wakati maiti atakuwa hana watoto wa kiume au wa kike. Kwa lugha ya mirathi tunasema hana matawi, furu'ul warithi, matawi ya warithi. Tuko pamoja? Hapa amechukua robo yake katika sharti za kuchukua robo. Baba hapa bila shaka ni katika wale wanaochukua kinachobakia moja kwa moja. Baba yeye anachukua baki, kilichobaki. Ukiangalia ukiongeza ni kwamba hapa kuna 4, 4 kwa 4 ni moja, na hii ni ngapi? Ni tatu. Huyu aliyeua anapata, ameua baba yake. Binti kaua nani? Baba yake. Hapati. Hapati kanini katika mirathi. Huyu tunamwandikia nini? Tunamwandikia hakuna, hakuna. Tuko pamoja? Hakuna, hakuna. Yani yeye ni maharumu, harithi mirathi. Mfano wa nini huu? Waliyeua. Si binti tu, hata kama angekuwa ni ibnu pia. Ni ibnu. Ni nani? Mtoto wa kiume ndiye aliyefanyaje? Ima huyu au huyu, au wameshirikiana wote wawili, hawana mirathi. Tuko pamoja ndugu zangu? Haya, huu ni mfano wa nini? Mfano wa kuua. Mfano wa pili,
Hapo sasa mbele kidogo hapo.
haya,
Yaani kumbe hapo Hata kama mtu yupo umemzaa, lakini kama ana fungu la kurithi, basi mwanamke atabaki pale kwenye rubu.
Hatobaki pale pale. Kama angekuwa ni binti au wa kiume ana haki ya kurithi, hajaua, huyu anaondoka anakuja kwenye 1 ya 8, kwa sababu tayari ni tawi la nini? Tawi limepatikana la warithi. Kuna kitu kinaitwa furu, nitakuja kuwachorea hapa mbele. Kuna asili ni baba, babu wa baba, baba, baba wa baba kwenda juu, alafu kuna watoto wanaitwa furu, matawi, alafu kuna hawashi, wajomba, amami, kaka wanaitwa hawashi.
Kitu kimoja ilikuwa mimi hivi, zauju ana mafungu mawili ambao ni rubu na thuluthi.
Na rubu fungu la pili ni 1 ya 8, thumnu. Wakati gani atakuwa thumnu? Ikiwa wako zaidi ya moja, zaidi ya nini? Ya moja. Na pia kuwe na wale kuna matawi. Kama kuna matawi wanarudi hapo, kama hakuna matawi wanabakia kwenye robo. Yaani maiti hana mtoto wa kiume wale wa kike. Mathalan mzee Hamisi, hapa tunakuja hivi, mata wataraka zauja, sawa eh? Alafu wanani? Ibnu. Hapa ni mama na mtoto wake ndio warithi, si ndio maana yake? Huyu mama pamoja na kuwa mali ni nyingi kiasi hicho na mtoto ni moja, anakuja kwenye 1 ya ngapi? Ya 8. Kwa nini? Imepatikana matawi yamepatikana.
Ndio hapo nataka
Sasa hapa inakuja nani, alafu hapa inakuja, hapa inakuja moja, hapa inakuja ngapi? 7. Tofauti kubwa kabisa.
yaani, kwa sababu pale ninapoangalia zauja tu pale kuna rubu.
Na baba anakuja kuchukua kilichobakia katika mirathi.
Kwani pale kapata rubu?
Kapata robo kwa sababu yuko peke yake, na huku chini hakuna matawi.
Ndio ilikuwa ikilitaka
Tawi limepatikana lakini limefanya uasi.
ndio ilipata mimi hapo.
Na ila ndio hapo sawa.
Asante.
Kumbe hata kama nimewazaa lakini hawapati mirathi kwa sababu ya kuwa kwa mama atabakia pale pale.
Mama anabakia pale pale na fungu lake lile lile.
Mashaallah, ndio hapo.
Asante.
Kwa hiyo fungu lake lile la robo.
Robo anabaki vile vile, na ndio fungu lake la mama la juu zaidi ni robo.
Kama wale wanahesabika kama si watoto sasa.
Sasa wale wanahesabika kama sio watoto, kama vile hawapo. Kwa hiyo uwepo wake haathiri, hamwathiri yule nani anerithi. Kwa hiyo ni kama sio nani, sio mtoto.
Sheikh, kwa kuongezea hapo, huyu aliofariki kaacha wake wawili au zaidi ya wawili.
Tutakuja huko kwenye mirathi. Ukifanya hivyo utavuruga. Umenielewa? Yaani kwenye mirathi usiongeze swali lingine. Fanya kama mzee Hamisi, yani yeye anapambania kujua huyu anaweza kumwathiri hivi. Yaani hii ndio formula nakupa. Kwenye mirathi tofauti na masala ya kisheria mengine. Yaani hapo ukisema hivi tutaleta mifano mingi, alafu mwisho tutajua hatutajulikana tulikuwa tunasoma nini. Unaona huu mfano nimeweka hapa, nimeufuta haraka haraka, haitakiwi pia. Umeelewa lakini? Kwa hiyo huko unakosema tutakapofika wanaorithi 1 ya 4 robo ya mali ni kina nani na 1 ya 8 ni kina nani? Hawa wanawake utawakuta hapo sasa mahala pao. Kwanza hatujafika huku, nilikuwa tunataka tupite katika zile tujue kweli katika kuua anazuiwa, maana hii hatukufanya nini tatbiki. Jamani, tunaelewana eh? Aiwa. Na kuna masala moja tutakuja kurekebisha ya jana, kuna kitu nimekiona, sawa, mtalikumbusha mwisho tusiye kusahau. Haya, linakuja neno ariku. Riku ni nini? Ubudi, utumwa. Ameachwa huri, aliyeachwa huri. Fala yarithu alabdu karibahu, mtumwa hawezi kumrithi mtu wake wa karibu, hata kama ni ami yake au nani au nani, hawezi kumrithi. Kwa sababu gani hamrithi? Liannahu idha waritha shay'in, yeye akirithi chochote, fasayakunu lisayidihi, kitakuwa ni cha nani? Cha yule anayemmiliki, duna, kinyume na yeye, kinyume na nani? Na yeye. Tuko pamoja eh? Wa huwa kadhalika la yuwarith, vile yuwarathu vile vile yeye harithishwi pia, liannahu la milka lahu, kwa sababu hana nini? Hana miliki. Sasa sikiliza nikwambie, tunataka tupate mfano wa mtumwa, mahala pana mtumwa. Mathalan tunakuja hapa, yani bado niko kwenye hii ili sitaki nikutoe mbali, niko kwenye zauju sasa. Alikufa nani? Mata wataraka zauju. Ehe, bila shaka alikufa ni mke, huyu ni mume huyu. Umeelewa? Ehe. Alafu kuna kuwa na nani? Na abu. Bado tuko hapa hapa, unaona hapa eh?
Abu. Hii elimu inafundishwa hivi. Yaani unatakiwa usitoke sana. Wale watu ukiwabananisha unateremka nao vile vile. Umeelewa? Unateremka nao. Hapa tumemzungumzia nani? Mke. Hapa tunamzungumzia nani? Mume. Pacha hawa, sio? Ehe. Na nini? Bintu raqiq. Bintu raqiq. Nini maana ya bintu raqiq? Mtumwa. Mtumwa wa kike. Sasa hapa mali inagawanywa vipi hapa? Mali inagawanywa hivi. Kwanza chukua kwa haraka haraka, huyu mume mafungo yake ni mawili. Ana robo na ana nusu, si vinginevyo. Ana robo na ana nini? Ana nusu. Wakati gani anakuwa na nusu kama hapa? Anakuwa na nusu ya mali kwa sababu hakuna nini? Hakuna mtoto wa kiume wala wa kike. Na maana huyu bwana alimuoa mke wake, basi Mwenyezi Mungu kwa rehema zake akamchukua mke wake, akabakia yeye, alafu na baba wa nani? Baba wa mke, ambaye huyu baba atachukua kinachobakia cha mtoto wake. Cha nini? Cha mtoto wake wa kike kinachobakia. Kwa hiyo mali. Sasa si tunakuja kwenye bintu raqiq, kuna mtumwa binti, lakini ni nini? Ni mtumwa, ni binti yake lakini ni mtumwa. Anarithi? Harithi. Harithi, hana chochote kwa sababu ni mtumwa. Harithi. Mnaelewa ndugu zangu? Harithi kwa sababu ni nini? Ni mtumwa. Kwa hiyo mali inakuwa ni nusu, na hii nusu tunaweka ndoo mbili hivi. Nusu ya mbili ni ngapi? Moja. Inabakia nini? Moja. Basi mirathi imeisha.
Hapo mwana anachukua nusu.
Kwa hiyo kama ni 100,000 wanagawana 50 50. Milioni 10 laki tano tano, milioni tano tano, hivyo hivyo nusu ya mali. Maana tukisema nusu huku, tukimleta mtu yoyote anajua hesabu, ukiambia bwana hii katika hii mali huyu anatakiwa afanye nusu, hata kama angekuwa sio Muislamu, mradi anajua nini? Hesabu. Swala zima ni kujua tu hapa hiki kiwango chake, huyu ni nani, huyu ni nani, sawa? Hii si shida sana. Angaa ndio yako mahesabu pia mbele ya kuja kujua hizo namna ya kufika kwenye hizo na nini, namna ya kugawanya, sawa? Tunakwenda mfano wa mwisho ambaye ni ikhtilafu dini, kutofautiana tofauti za kidini. Ikhtilafu dini baina almuwarith walwarith, baina anarithiwa na mrithi, anayerithiwa yani mwenye mali aliyekufa na huyu anayekuja kurithi. Fa inna dhalika manu min almirathi, hilo linazuia mirathi. Kwa sababu gani? Dini zimetofautiana, kila mtu katika kila mila watarithiana kutokana na mila zao na si vinginevyo. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume aliposema la yarithu alkafiru almuslim, kafiri hamrithi muislamu, wala almuslimu alkafira, wala muislamu kumrithi nani? Kafiri. Mshaona eh? Sasa mifano yake hii hapa, tunakuja tuko pamoja eh? Tutachora kwa shida shida kidogo kutokana na ubao wetu. Hapa tuna mtu amekufa, ameacha nani? Ameacha ummu, mama eh? Ummun, alafu nani? Abun, nani? Baba. Bila shaka aliyekufa ni mtoto, sio maana yake? Kafa mtoto, haijalishi wa kiume au wa kike. Alafu huku sio abu, ni ibnu. Nimekosea kuandika. Sio abu, ni nini? Ni ibnu. Kwa maana hiyo sura sio kama nilivyosema. Ni nani huyu? Ibnu. Ibnu ndio aliyekufa, ndio anayobakia. Alafu kuna nani? Huyu aliyekufa ni kuna abun kafir. Haya bwana,
Msema alikufa nani?
aliyekufa Aliyekufa inaonekana kabisa hapa ni ibnu.
Anasema ameacha mama mtoto.
Ibnu, lakini inategemeana na maeneo. Ni ibnu kwa mama, ni ibnu kwa baba, na ni baba kwa ibnu. Umeelewa? Sijarudia, nirudie. Aliyekufa hapa Tufanye ni nani aliyekufa ni ibnu. Angawa huwa hatuandiki hii. Kwa nini tunasema ni ibnu? Kwa sababu mtu haachi mama yake, ila aliyetangulia ni mtoto, ndio huacha nani? Mama. Huyu akirudi hapa kuna baba, lakini baba yake ndio bado yuko ni kafiri, sio ni kafiri. Kwa hiyo huyu mtoto huyu yeye huyu atamuita baba yake, hatamuita mtoto, hatamuita nani? Ibnu kaka wala nani, si ndio maana yake? Kwa hiyo huyu ibnu atakuwa anarithi baba yake, na huyu baba anarithi mwanaye. Tuko pamoja eh? Sasa hapa tunarithisha vipi? Tunarithisha vipi? Mama anapata ngapi? Mama
Mama
1 ya 6. Kwa nini anapata 1 ya 6? Kuna mtoto. We ile ya jana imekuingia. Mashaallah la kulipi. Ndio maana nakwambia hivi tukigusagusa kuna vingine vitabakia na kinaweza kubakia. Na nikwambieni, mimi wiki ijayo sitaki hizi karatasi wala daftari hizi.
Mama anapata hapo thuluthi kwa sababu
Ngoja kwanza mzee, sulia. Wiki ijayo nasema hivi, nataka nione kalamu na kaunta. Sitaki daftari wala karatasi. Hatuwezi kupoteza elimu. Tunatupa elimu, haiwezekani. Sawa bwana? Na kama kuna mtu ambaye mambo haijakaa vizuri, nyinyi wanadasa muhakikisha anapata katika nyinyi. Watu wote nataka kalamu na kaunta na hivi vitu hivi hivi. Vile vijana achana navyo. Vijana sio katika somo. Hii ni katika nini? Somo. Ina maana unachotakiwa kufanya wewe, ule mfano, kwa mfano huu ni mfano wa nini? Vigawanyo. Mfano wa kwanza huu unahusu nini? Nini? Alqatl, sawa eh? Alqatlu. Utakwenda kupanga vizuri. Alqatlu. Mfano wa pili unahusu nini? Arriku, si ndio? Ambaye ndio vizuizi vya arriku. Huu ni mfano wa pili. Huu ni mfano namba ngapi? Moja. Mfano namba tatu huu hapa unahusu nini? Ikhtilafu dini. Ikhtilafu ad-dinu. Tuko pamoja? Aiwa. Sasa baada ya hapo tunakuja mfano huu. Tunasema mama anachukua 1 ya 6 kwa sababu nini? Kwa sababu kuna far'ul warith ambaye ni mtoto. Mtoto huyu yeye fungu lake hana ila husubiria kinachobaki. Tunaandika ba tu baki kinachobakia. Taib, tuko katika mirathi yetu ambaye ndio sababu ya kuweka hapa ikhtilafu dini. Ama semaje hivi? Abu kafir, baba ni kafiri. Anarithi? Harithi kwa sababu gani? Zimetofautiana dini baina yeye na nani? Na mwanaye. Kwa hiyo tunasema hivi. Kwa hiyo kinachobakia tunasema ni 6, tunateremsha 6 kwa 6 ni 1, inabakia ngapi? 5. Lakini ziada yoyote tunataka tujue huyu mama ummu ni wakati gani anarithi zaidi ya thuluth ya sudus. Nataka turekebishe, jana kuna makosa tumefanya.
kama kuna mila kwa maneno yangu
Yani ni wakati gani mama atapata moja ya nini? Ya tatu. Moja ya nini? Ya tatu ya mali. Sharti ya kwanza kusiwe maiti asiwe na watoto. Yani furu aliyekufa asiache watoto wa kiume wala wa kike. Sharti ya pili, asiwe zaidi ya ndugu moja. Kama ni ndugu tu hamwathiri, lakini ndugu wakiwa wawili wanamwathiri.
wa marehemu
Kwa hiyo hapa huyu yani marehemu kwa mfano hapa ameacha akhu yule aliyekufa ambaye ni kaka wa huyu. Huyu hamwathiri, mama anabakia kwenye nini? Kwenye thuluthi yake. Amekufa hana mtoto. Kwa mfano mathalan, jana tulitoa mfano mmoja tukasema kuna zaujun, sawa eh? Alafu kuna nani? Kuna ummu na kuna nani? Na abu. Hapa nahisi tulijisahau hapa. Kwa sababu gani? Hapa kitu cha kufanya hapa ni hivi. Huyu baba huyu zauja aliyekufa ni nani? Zauja matat. Tunaandika hivi.
Ina maana huyu mali yeye anachukua nini? Anachukua nini?
Fariki mke au mume? Marehemu ni
Matat
mata. Sasa kuna mke, mama na baba.
zawjatu.
Kwa kaacha mke, mama na baba.
Ngoja niangalie ule mfano wa jana, hebu fungueni kwanza kabla ya kuja hapa. Fungueni ule mfano wa jana. Ili iwe rahisi. Haya masala ni ya aulu. Hii ni nini? Ni aulu. Na aulu ni mbali sana. Haya masala ni aulu, yanakuwa hivi, inakuwa nusu, alafu inakuwa ni 1/3. Kwa nini 1/3? Kwa sababu hakuna watoto, hakuna idadi ya nini? Ya ndugu hii. Alafu huyu ni baki. Sasa ukiangalia basi inakuwa sahihi, sio aulu. Sahihi. Hii si thuluth, hii ni 2 na hii ni 3, inakuwa ngapi? 6. Iko sawa. Iko sawa. Iko sawa. Nusu ya tatu ni ngapi? Nusu ya sita ni ngapi? Inabakia ngapi? 3. Mama anachukua thuluthi moja katika 3, ambaye ni ngapi? 1. Baki ni ngapi? 2. Kwa rekebisha hapa. Jana nadhani kama kulikuwa kidogo kuna halal, basi nadhani utaiangalia vizuri hiyo sehemu Iko hivi sasa. Unaona inavyokaa Ndio hivi. Huyu mama anapata thuluthi moja ikiwa hakuna watoto wa kiume wala watoto wa kike, au maiti hana idadi ya nani? Ya ndugu, ana kaka tu au ana dada tu. Lakini kukiwa na ndugu wawili kuendelea, anarudi kwenye sudusi. Na masala yasiyo masala umariyaini, kuna masala ya Umar, yeye mwenyewe alitoa fatwa katika masala hayo, nani mama hapati nini? Hapati ayasi, hapati nini? Hapati hiki ambacho tunachokisema.
Kwa hiyo jana tulifanya kama hivyo ilivyo. Ndio maana tukapata milioni 30, tukasema anapata milioni 20, anapata milioni
Sijajua, hembu angalieni vizuri. Kama ilikuwa ni hivi sawa, lakini
Warithi walikuwa wawili tu, baba na mama.
nahisi kama kuna wakati tulisema sudusi sudusi, kama sudusi sudusi, sijui, wallahu aalam. Huyu ataangalia.
Hata nipiga hesabu na mimi. Walikuwa wawili tu.
Naomba uchukue mfano huu zaidi. Huu ulikuwa ni murajaa wa somo lile, mifano imekuja kwa sababu ni kwa nini mifano hii imekuja? Kwa sababu tupate nini? Tupate kupita angaa mfano. Tusiseme tu mtu ameua anakosa vipi, unakuwa na ushahidi wa mfano. Sawa sawa Mtumwa unakuwa na ushahidi wa nini? Wa mfano. Ikhtilafu dini unakuwa mshahidi wa nini? Wa mfano. Naam. Sasa tunarudi kwenye kitabu. Tunarudi kwenye kitabu. Tutakuwa tunatoa mifano kidogo kidogo, yani sio mingi. Lakini kile tunachotoka nataka kibakie. Kibakie, kisipotee. Sawa? Taib. Na yule atakayepanga vizuri anaweza kuja kuwasaidia jamaa zake ambaye hawajaandika waandike. Taib. Jana tumeishia namba ngapi? Tulimaliza. Kwa hiyo ama alwarithatu minan nisa'i fa sab'un. Ndo hapa Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma alwarithatu, ama warithi, minan nisa'i, katika wanawake, fa sab'un, wako saba. Albintu, binti, wa bintu libni, na binti ya binti, wa in nazala, na hata wa in nazala abuha, na ikishuka kwa baba yao, na ikishuka kwa baba yake, limahadhi dhukur, kupitia upande wa kiume au kuumeni, likaulihi taala yusikumullah, ala nawahusia, fi auladikum, kwa watoto wenu, lidhakar, mwanamume, Mithlu hadhi al-unthayani, ni mfano wa mafungu ya wanawake wawili. Fa in kunna nisaa, ikiwa wanawake fauka thnataini, wako zaidi ya wawili, falahunna thultha, watapata thuluthi mbili, mataraka, kilichoachwa au ulichoacha. Wa in kanat wahidatan, na kama msichana ni moja, falaha nisfun, atapata nusu ya mali. Tuko pamoja eh? Nusu ya nini? Ya mali. Yani mathalan nusu ya mali, mfano kuna mahala pa kuandika, sinaweza kufuta huku huku hapa, mata wataraka man binti, bas hana mrithi ila huyu. Nasemaje? Tunasema fala, Mwenyezi Mungu anasema nini? Falaha nisf, wa in kanat wahidatan falaha nisf. Mali inagawanywa kwa nini? Kwa moja, inabakia nini? Moja, na inabakia moja. Sasa ikibakia moja, haya ni masala tutakuja kusoma, lakini kwa haraka haraka, kama kuna baitu mali muslimi na hii moja inaenda kule, kama hakuna, kuna masala inaitwa arrad, inarudisha mali kwa binti, anachukua zote mbili. Tutasoma baadaye na sidhani kama tutasoma hapa. Hii ni masala nyingine, siku tukisoma mirathi au mkisoma mirathi kule mnakosoma mnaweza mkapata ufafanuzi zaidi, lakini ndio hali ya namna hiyo. Tuko pamoja eh? Tunaendelea mbele. Al-ummu, mama katika warithi wale saba, yani Waswahili wanasema piga ua, hawa haezi kuacha kurithi mama. Hakuna mtu wa kumzuia mama, hakuna mtu wa kumzuia binti wa marehemu, ila yeye mwenyewe afanye makosa. Makosa gani? Yale tuliyosoma pale. Likaulihi taala, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema wali abuwaihi, na baba wawili, wazazi wawili, likuli wahidi minhuma sudus. Ni nani huyu? Baba na nani? Na mama. Akifa mtu akapatikana wawili, kila mtu anachukua moja ya sita. Mimma tarak, katika kile ulichoacha. Inkana lahu walad, kwa sharti lazima awe na nini? Na mtoto. Ikiwa ana mtoto lazima kutakuwa hivi: amekufa, mata, amekufa akaacha nani?
Bawaini.
Ibnu, alafu nani?
Bawaini.
Ummu, abu, ummu, abun. Hawa watu wana nini? Kila mtu atapata moja ya ngapi? Ya sita, ambayo tunaiandika hivi au tunaandika hivi, moja ya sita hivi, au moja ya nini? Ya sita. Kwa sababu gani wamepata nini? Inkana lahu waladu, kama ana mtoto, na mtoto ndo huyu, na mali hapa itakwenda kugawiwa sita mbili, inachukuliwa moja, inaachwa nyingine. Sita gawanya kwa sita inakuja ngapi? Moja. Sita gawanya kwa sita inakuja ngapi? Moja. Alafu mtoto anakuja anabeba ngapi? Kilichobakia ambaye ni ngapi? 4 katika sita.
Piga mfano kidogo katika maksabu ya hela. Mfano wa karibu.
Ni hivi,
Haujanielewa na maswali. Hebu chukulia kama milioni 10, milioni 10.
hatusiende huku, tutawapoteza hapa. Taratibu Muhammad, tusiende huku, ni sahali tu, tusiende huko, ni sahali lakini tusiende huko, sawa eh?
Lakini moja moja kidogo.
Ni hivi, huyu mtoto wa kiume, Qur'ani tulikuwa tunaifafanua ile aya, wali abawaihi likulli wahidi minhuma sudus in kana lahu walad.
Ndio. Wala.
Tayari. Kwa hiyo baba na moja yake ya sita na mama na moja ya nini? Ya sita. Hapa wanachukua sawa sawa. Kwa nini wanachukua sawa sawa? Kwa sababu bwana mkubwa yuko hapa mbele. Bwana mkubwa mwenye mali ni nani? Ni dume hili ambalo limeachwa na nani? Na marehemu. Basi wewe shika paka hapa. Ufafanuzi wa aya. Kisha fa illam yakul lahu walad, maiti ikiwa hana mtoto, wa warithahu abawahu, warithi wake ni baba zake, mama na nani? Na baba. Fali ummihi thuluth, mama na nini? Ana thuluth ya mali. Fa in kana lahu ikhwatun Faliummihi sudusin. Ikiwa watapatikana ndugu wengi, basi mama anakwenda kwenye nini? Kwenye sulusi. Hapa kwanza anasema fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu wa warithahu abawahu faliummihi. Amekufa, ameacha nani? Ummu, wazazi wangapi? Na abu. Hapa tunachoangalia ni nini kinachofanyika? Mama na nini? Ana thuluthi ya mali. Ana thuluthi ya nini ya mali? Na hii tatu hii ambaye ni tatu, ambaye ni moja ya tatu, tunaichukua tatu, tunaigawa mali. Tatu kwa tatu ni ngapi? Moja. Alafu inabakia ngapi? Mbili. Ikiwa kuna ndugu, idadi ya ndugu, amekufa ameacha nini? Ummu. Alafu kuna nini? Akhawani. Akhawani, ndugu wawili. Mama anapata kiasi gani? Moja ya sita, kwa sababu idadi ya ndugu. Angelikuwa ni ndugu moja tu, angebakia kwenye thuluthi yake ya mali. Hawa wamemteremsha. Yani al-akhi Hamisi, Mzee Hamisi, yani wewe umeondoka, umerehemeka. Lakini Haji na Muhammad hawa ni wadogo zako, lakini mama yuko nini? Hai. Hawa wanamteremsha mama yao. Yeye anarudi kwenye nini? Moja ya ngapi? Ya sita. Lakini kama ungekuwa na kaka yako tu, angebakia yeye kwenye nini? Moja ya ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo Qur'ani inatuambia huyu anachukua moja ya ngapi? Ya sita. Kinachobakia wawili hawa wanagawana, ambaye ni moja hapa itakuwa ni tano, alafu masala itakuwa tunakuja kwenye hesabu, hatutoi tano, baadaye tunaingia kwenye mahesabu mengine tutakapofika katika mlango wa hesabu. Naam. Kisha aljaddu, babu, aljaddatu, nyanya au bibi. Angaa kwa Kiswahili cha Kenya neno bibi ni ina maana nyingine kabisa. Sawa sawa, eh? Nyanya. Ala wakad faradha laha nabii sallallahu alaihi wasallam sudus. Mtume amempa huyu nini? Nyanya nini? Sudusi. Lihadithi Buraida anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam jala liljaddati, alimwekea nani? Alimwekea nyanya nini? As-sudusa, ambaye ni sudusi, idha lam yakun dunaha ummun, itakapokuwa hakuna mama, yani mtoto wake wa kike hayupo, yeye anasimama pale. Na tunasema aljadda tutakumu makama al-ummi, mama bibi anasimama, nyanya anasimama sehemu ya nani? Ya mama. Tuko pamoja eh? Aiwa. Jamani, tumeelewana? Mambo yako sawa? Sawa. Ehe, kuna lolote labda? Tuko sawa? Tuko sawa eh? Aiwa. Sasa ni nani huyu aljaddatu? Atachukua sudusi ya mali idha lam yakun dunaha ummun fayatarithu bisharati adami wujudi al-ummu. Mfano wa mwisho, mfano wa mwisho, mata wataraka, mata wataraka aljaddatu, alafu baada aljaddatu, alafu akaacha nani? Akaacha ibnu sa, alafu akaacha nani? Akaacha nani? Zauja, si ndio eh? Mathalan tuje hapa, muona mambo yanavyokwenda eh? Au ngoja nikuondolee hii usipate tabu sana. Hii ngoja nikuondolee, huyu zauja tumemtumia sana.
Pale kwenye mziki ile mfano mwanzo wale wawili wa kwanza wale.
Ehe, unaona ibnu huu jadda anapata nini? Moja ya nini? Ya sita ya mali. Kwa nini anarithi moja ya sita ya mali na yeye ni nyanya? Kwa sababu amekosekana nani? Ummu, mama. Amekosekana nani? Mama.
Hiyo ya mama ndio anachukua yeye ndio.
Yeye ndo anaenda kukaa pale. Na sababu ya pili, huyu angekwenda pande, hawezi kupanda kwa sababu kuna nani? Kuna mtoto.
Kwa hiyo mtoto anachukua kinachofanyaje? Kinachobaki. Mali inakuja kwa sita, sita hapa ni moja, inabakia ngapi? Tano. Tuko pamoja eh? Tunaishia kwa leo hapa.
Bintu wa bintu ibni, hebu kidogo nilikuwa safarini mimi sijaelewa.
Ehe.
Albintu wa bintu ibni.
Sawa. Ngoja niandike hapa. Nani?
Albintu.
Mata.
Yani maelezo tu. Bintu ibni anakuwa ni bintu.
Kuna binti.
Pia na nini? Wazi kabisa.
Kuna bintu
Wa bintu ibni.
al-ibni. Sawa eh? Hapa tuna wanaorithi ni hawa Muhammad.
Naam.
Tunafanya we Muhammadi una nani?
Na binti.
Wewe una dada yako, nani, una mwanae
Binti.
ambaye ni nani? Binti. Sawa sawa. Na una mtoto wa kiume ambaye mtoto ule wa kiume ana nini?
Ana binti.
Ndo bintu libni, ni mjukuu huyu.
Kwa upande wa mtoto wangu wa kiume.
Alafu anarithi huyu. Unajua, unaona mirathi hivi walivyo hapa, tukisema amekufa mtu kaacha mwanae na mjukuu upande wa kiume. Hivi hapa anarithi. Anarithije? Hii hapa. Anarithi hivi. Binti anachukua nusu ya mali. Haya, huyu binti wa binti anazuiwa na nani? Hakuna wa kumzuia hapa. Hakuna mwanamume wa kumzuia. Kwa hiyo mjukuu anakuja anapata nini? Moja ya nini? Ya sita. Kwa nini anapata moja ya sita? Takmilata lithuluthaini, kukamilisha thuluthu mbili, ambayo ndio mafungu fungu la nani? La wanawake wanapokuwa wengi. Jamani, tuko pamoja hapa?
Kwa mambo hapo
Kwa hiyo bwana huyu anarithi na shangazi yake. Sio ataitwa na shangazi yake au ataitwa na nani?
ndio unakwenda.
Lakini hapa atoke kushari kwa mtoto wa nini? Wa kiume. Yani amesimama nafasi ya baba yake hayuko. Lakini baba yake akiwepo, huyu baba huyu atamrithi, yani huyu atarithi moja kwa moja. Kwa hiyo mjukuu anakuja kumrithi nani? Babu. Wallahu a'la wa a'lam. Wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khair.